Dereva aliyeendesha gari na kulenga kundi la waandamanaji mjini Charlottesville, Virginia mnamo mwaka jana anakabiliwa na mashtaka kadhaa ya uhalifu wa chuki. James Fields mwenye umri wa miaka 21 amefunguliwa mashtaka katika wilaya ya magharibi ya Virginia dhidi ya chuki iliyosababisha kifo cha mtu mmoja katika maandamano hayo ya kupinga mkutano wa wazungu. Maafisa wa Kremlin wanasema kwamba kuna makubaliano ya rais wa Russia Vladimir Putin na rais wa Marekani Donald Trump kukutana katika nchi ya tatu. Tangazo hilo limetolewa wakati mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani John Bolton akiwa mjini Moscow kwa mazungumzo na Putin pamoja na maafisa wengine wa ngazi ya juu katika serikali ya Russia. Pande zinazohasimiana nchini Sudan Kusini zitaanza kutekeleza makubaliano ya kuleta amani nchini humo katika muda wa siku 2 zijazo. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Dr. Riek Machar walisaini makubaliano ya kuleta amani nchini Sudan Kusini wakiwa mjini Khartoum, Sudan, na kutangaza amani ya kudumu nchini Sudan Kusini. Na Rais Donald Trump wa Marekani amefurahia uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Anthony Kennedy kujiuzulu hapo Julai 30, kwani itampatia nafasi ya kumteua jaji wa pili katika miezi 17 ya utawala wake na hivyo kubadili kabisa umbo la mahakama hiyo ya juu ya nchi ya Marekani. Wafuasi wa mrengo wa kushoto na wachambuzi wa kisheria wanasema mahakama hivi sasa itakuwa na mahakimu watano wenye msimamo wa mrengo wa kulia na wanne wa mrengo wa kati, na huenda wakabadili kabisa mwelekeo wa sheria za Marekani kwa miaka mingi ijayo. Kennedy mwenye umri wa miaka 82 alikuwa jaji wa msimamo wa kati akileta uwiano wakati wa kuchukuliwa maamuzi muhimu kama kuidhinisha ndoa ya watu wa jinsia moja au haki ya kuabudu.